Madini.com.
Si mle mle.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Picha Linaanza, na leo tunaendelea pale tulipoishia wiki iliyopita, na ni kuhusiana na nchi ndogo zaidi duniani, Vatican City. Tumezoea kwamba jiji huwa linakuwa ndani ya nchi, lakini hii ni nchi ndani ya jiji. Na kuna kitu kimoja ambacho nikisoma comment inabidi nikielezee mwanzoni kabla Razim Tamaduni hajaendelea. Inabidi uelewe hii idea ya makabila au mtu anatokea kabila gani haukuwa ni muktadha ambao unatafsirika kama sasa hivi. Ndani ya Tanzania mpaka sasa hivi kuna watu ambao ukitrace mababu zao wanne nyuma unaweza kukuta ni kabila tofauti kabisa na wewe. Makabila yanabadilika. Kuna watu ambao wamehama sehemu na walipozaa watoto na watoto walipozaliwa wakapoteza kabisa ile identity. Kwa hiyo sometimes ni details ndogo ya alikuwa kabila gani kabila gani sio jambo ambalo la msingi sana. Cha muhimu ni msingi wa hoja gani ama story hii inataka kukupa nini. Na kingine ni kwamba tunapokuunganishia baadhi ya episodi zetu za nyuma ni ili kutengeneza mtiririko mzuri pia, kwa sababu hii ni kama library kwa mtu ambaye hajawahi kufuatilia hizo za nyuma. Kwa hiyo usifuatilie kama movie kama ambavyo huwa nakuambia siku zote, ifuatilie kama ni kitu unachotamani kukielewa kama history na details zake, na sio kama movie unaotaka ianze hivi iishie hivi. Sasa tuendelee na yule yule mkali wa hizi kazi, kuitazama Roma kutoka kingdom ya kisiasa mpaka kuwa kanisa. Picha linaendelea na hii ni sehemu ya mwisho. Razim Tamaduni.
Kwa hiyo ni Konstantini mwenyewe ndiye aliyetoa pesa na amri ya kulijenga kanisa la Mtakatifu Petro juu ya kaburi lake. Na hadi leo ukiingia ndani ya basilisa ya Mtakatifu Petro kuna maandishi kwenye dari ya lugha ya Kilatini, yaani yale maneno ya Yesu, wewe ndiwe Petro na juu ya jiwe hili nitalijenga kanisa langu, yaliyopo kwenye Mathayo 16 mstari wa 18. Miaka inavyosogea kanisa likaanza kudamshi na kukusanya nguvu. Walianza kuingilia hadi siasa za serikali. Mapapa walianza kugeuka kama marais au magavana wa miji mbalimbali ya Italia. Hii ilijulikana kama Papal State, aka nchi za mapapa. Yaani imagine askofu mkuu wa Dar anakuwa gavana wa mkoa pia. Hivyo hivyo kama Mbeya, Dodoma na Mwanza. Hadi leo papa ni kiongozi wa dini, lakini kuna wakati anaakti kama kiongozi wa nchi, mfalme wa Vatican. Lakini mambo yalibadilika karne nyingi baadaye ilipokuja the falling of empires. Tulikuambia jinsi himaya za kifalme zilivyoanguka na kuzaliwa nchi na marais wake. Utaifa ndo kitu ambacho walikikosa wote waliopita licha ya ukubwa wao, tukianzia na Waashuru aka wa Syria, Mesopotamian Civilization 5000 BC mpaka 530 BC waliyeyuka. Waajemi aka Persian Civilization 560 mpaka 330 walikuwa na Cyrus the Great na Darius wakayeyuka. Egypt Civilization walikuwa na mafarao, lakini siku hizi tumebaki na mapyramid na michoro ya makumbusho na of course na Mohamed Salah. Then wakaja Wagiriki, tukamsikia Alexander the Great, Plato, Socrates, lakini imebaki story kama Rich Mavoko. Wakaja wakubwa wao Warumi aka Roma Empire, then Ottoman Empire, na wote leo ni hadithi za Alikiba na Mamuga. Hata ukicheki Afrika tulikuwa na himaya maarufu na kubwa sana, milki ya Kush, ukipenda Kush Empire, ilitawala Sudani ya sasa, sehemu kubwa ya Misri ya kusini na sehemu za Ethiopia. Leo haipo. Milki ya Aksum aka Aksum Empire. Tulikuwa matajiri pia, falme za Ghana, Mali na Songhai. Hizi ni falme tatu tofauti za magharibi mwa Afrika ambazo zilikuwa zikitawala sehemu za Sahara na Sahel. Mali Empire chini ya kiongozi wake walimuita Mansa au Mfalme Musa. Ilikuwa moja ya falme matajiri zaidi yenye nguvu zaidi katika historia ya Afrika. By the way, tajiri namba moja duniani kwa sasa bado hajafikia utajiri aliokuwa nao Mansa Musa. Ufalme ya Zimbabwe na nyinginezo. Sijasahau Buganda Kingdom kwa Afrika Mashariki. Zote hazikutoboa kama watu wa moja. Leo hii kuna vinchi 54 vinavyojiita Afrika na havina sauti duniani. Ukienda Amerika Kusini kuna Inca Civilization, Maya Civilization na wengineo ambao Wamebaki story. Italia kama nchi moja ilianza kuungana. Viongozi wa kisiasa walitaka kuondoa nguvu ya kanisa kwenye siasa. Ilimaanisha kuondoa mfumo wa Papa States na Roma ikachukuliwa kuwa mji mkuu wa Italia kama nchi mwaka 1870. Papa Pius wa 9 ndiye alikuwa mkuu wa jimbo hili wakati huu. Akakasirika, akajifungia ndani ya Vatican. Binadamu yoyote havutiwi na mabadiliko. Akasema, sitoki hadi mnipe heshima yangu. Akawa haonekani hadharani wala kukanyaga nje ya mipaka ya jiji kukutana na wananchi kama ishara ya kutoitambua Italy kama nchi. Akafariki akiwa ndani, wakamzika kimazabe na wakachagua mrithi. Wakaendelea hivyo hivyo kuchagua na kuzikana humo humo ndani. Na kutokana na uzito na unyeti wao kidini duniani wakati huo, ilikuwa ngumu kiongozi wa kisiasa kutumia nguvu kubwa sana dhidi yao. In fact, viongozi hao walizaliwa wakati ambao Ukristo unaruhusiwa, so somehow walikuwa na kaofu binafsi. Mara nyingi wanasiasa huchagua kuto mess up na viongozi wa dini ili mradi wasiingilie maslahi yao. So wakaachwa hivyo hivyo miaka 60.
Na kama kuna viongozi wa dini wanaotaka kutuelekeza kuitumia dini kwa manufaa ya kisiasa, na kama kuna viongozi wa siasa wanataka kuitumia dini kwa manufaa yao ya kisiasa, na waombeni ndugu zangu, siku ikifika ambapo wanachama wa chama cha siasa au uumini thabiti wa dini ukawianishwa na chama cha siasa anachokifuata, ndio mwisho wa nchi yetu. Mtakuwa na vyama vya siasa vya Wakristo na vyama vya siasa vya Waislamu.
Picha linaanza.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Ikafika Februari 11, 1929. Mwamba huyu hapa Benito Mussolini, the dictator wao, akiwa anaiongoza Italia na kurithi kesi hii ya nchi ndani ya mji wake. Akaja na dili jipya, akabonga na Papa Pius wa 11, wakasaini mkataba unaitwa.
Lateran Treaty ama Lateran Agreement.
Ndani ya huo mkataba Vatican ikapewa uhuru kamili na kuwa nchi inayojitegemea, lakini inabaki more of kiimani. Na toka hapo Vatican ikawa na hadhi ya nchi huru, ikawa na passport zake, bendera, sarafu yao, ingawa kwa sasa wanatumia euro, benki yao Vatican Bank, vyombo vya habari Vatican News na Radio Vatican, jeshi lao yani Swiss Guard. Hawa jamaa wana uniform za ajabu kama wanaigiza sinema ya Shakespeare na sheria zao wenyewe, kwa sababu hapa tunazungumzia nchi yenye wakazi kama 800 tu, na asilimia kubwa ya hao ni wanaume, mapadri, maaskofu, Swiss Guard, viongozi wa idara na washauri wa papa. Ndio maana nikasema nchi ya wanaume. Papa ni nani? Huyu mwamba technically ni rais, ni mfalme, ni kiongozi wa kiroho, ana passport ya Vatican, halafu ana command ya watu zaidi ya bilioni 1.3 duniani wanaomuona kama kiongozi wao wa roho. Akiongea dunia inasikiliza, na akifa uchaguzi wake unafanywa kwa system ya fumbo sana. Kuna wakali wa hizi kazi wanaitwa makardinali. Hukutana ndani ya kanisa kubwa, wanapiga kura kwa siri. Moshi mweupe ukitoka, papa mpya amepatikana. Kama hajapatikana, labda kura hazijatosha, moshi mweusi unapaa. Huku nje mnajua ngoma bado. Hata hivyo, Vatican haiwezi kushiriki kwenye vita yoyote wala haina jeshi la vita. Wana Swiss Guard tu ambao kazi yao ni kumlinda papa. Wana kiapo cha maisha. Na pia Vatican haifanyi kampeni ya kisiasa, haina uchaguzi wa wananchi, hakuna wabunge, hakuna chama cha upinzani. Ni kama utawala wa kifalme lakini wa kidini. Tukiamua kuiweka kwenye maisha binafsi, stori yote ya Vatican inatufundisha kuwa hata eneo dogo likiwa na malengo, historia na mipango, linaweza kuwa na nguvu kuliko hata mataifa yenye mamilioni ya watu. Kwa sababu kinachomata sio unaongea nini au wewe ni nani au upo wapi, ila una ushawishi. Ushawishi ndicho kitu watawala wanakitaka na kukiogopa, na ndicho Vatican inacho. So kijana, usidharau ndoto yako hata kama uko kwenye mtaa mdogo. Ukiwa na idea ya ukweli, inaweza kuwa kama Vatican, yaani dunia nzima inaitikia jina lako.
Kwenye kila story tuna la kujifunza. Vatican ina story pana ya miaka mingi. I hope nimekupa yale muhimu kuhusu Vatican, na huu utakuwa ni mwendelezo wa zile episodi zetu kuhusu maeneo na nchi nyeti duniani zinavyo function. Kila stori yetu inaungana na nyingine kwa sababu dunia na matukio yake yameungana pia. Makinika nasi. Asante kwa kutuchagua kila wiki. Imeandaliwa na Grayson Gideon. Hii sauti ni ya Razi Mtamaduni. Try madini.com, taarifa na maarifa.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo. Madini.com wanakuelezea kwa undani zaidi.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana, napenda, natamani tungekuwa tunafanya vitu vingi kama hivi. Tunahitaji sana kuikuza jamii yetu kiakili, tuipe chakula cha ubongo.